Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu kuu ni kwamba afisa mkuu wa idara ya mifugo kaunti ya Baringo, Daktari Winnie Bore amesema kuwa jumla ya visa 378 vya watu kuumwa na nyoka vimeripotiwa katika maeneo tofauti ya kaunti ya Baringo kati ya mwezi Januari na Septemba mwaka huu 2022, huku idadi kamili ya vifo ikiwa bado haijabainika.
Kwenye hafla ya kutoa mafunzo kuhusu hatua za kufuata mtu anapoumwa na nyoka, Bore amesema kuwa idadi hiyo ni ya wale ambao walifika hospitalini kwa matibabu.
Na mchifu wa lokesheni ya Lelmen Joshua Kipser amesema kuwa jumla ya watu 6 wameaga dunia kutokana na sumu ya nyoka haswa wakati wa kiangazi.
Huenda watu zaidi wameathirika na nyoka kaunti hiyo ya Baringo na kukosa kutafuta huduma za matibabu.
Cobra na hizo snakes zote zinakuwa nyingi sehemu hii, hasa sehemu ya Kerio bale mahali mtu anapitia, na hapa katikati hapo ni nyingi sana. Na changamoto ile tumefata kwanza, wakati wa kiangazi kama hapa saa hii, hizo nyoka inakuja mpaka manyumbani, zinaingia manyumba ya watu. Serikali iwe karibu na sisi ili hizo dawa tukipatikana mara moja tunaweza kusaidiwa.
Hiyo manyoka iko hapa ni hiyo puff adder, cobra, hiyo ndio ile mbaya zaidi. Na ukiangalia hiyo nyoka ni ile wakati wa dry season inaanza kujitokeza sana, na sana sana wanakaa karibu na mahali watu wanapita, yaani hii mambo ya tunaita barabara ya miguu.
Katika Baringo County kutoka January 2022 mpaka saa hii September 2022, 387 people wamepata kuumwa na nyoka. 387. The 387 ni wale ambao walikuja kwa hospitali. Si kuna wale wafiki, si kuna wengi ambao wanapotelea kwa njia, wengine tunaopoteza, wengine wakuji. So nikiangalia namba ya 387, tuseme sasa wale wafiki pengine nusu ya hii. So karibu watu 600 tuseme saa hii wameumwa ama wamepoteza maisha yao. Na hiyo ni shida kupoteza watu 600 kwa nusu mwaka, si kitu ndogo.